Wewe ni tawi la aina gani? Natamani unisikilize kwa makini sana, mtu wa Mungu. Swali langu ambalo nimeleta kwako leo ni kwamba je, wewe ni tawi la aina gani? Twende Yohana Mtakatifu sura ya 15 kuanzia ule mstari wa kwanza. Yohana Mtakatifu sura ya 15 kuanzia ule mstari wa 15. Natamani unisikilize kwa makini, mtu wa Mungu. Swali langu leo, je, wewe ni tawi la aina gani? Yesu anapokutazama anakutazama kama tawi la aina gani? Haya matawi ni matawi gani? Nielewa vizuri, mtu wa Mungu. Biblia inasema hivi, Yohana Mtakatifu sura ya 15:1 anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Yesu amesema hivyo, na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Tatu, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno niliwaambia. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Yesu anajiita ya kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli, lakini akasema sisi wanadamu ni matawi yake. Maana yake ni hivi, kama ni mti, ukichukua mti, Yesu ni ile shina, Yesu ni ule mti wenyewe unaotoka chini kuelekea juu wenye matawi, yule ni Yesu. Lakini yale matawi kwenye mti ule ni sisi wanadamu. Kwa hiyo Yesu anasema hivi, maanake tangu siku ambayo Yesu aliwekwa msalabani, maanake sisi wanadamu tulipachikwa kwenye mwili wake. Sisi wanadamu ni kama matawi kwenye mwili wa Yesu. Kwa Yesu ndiye shina letu, lakini sisi ni matawi. Lakini anasema hivi, yeye ni mzabibu wa kweli, lakini anasema sisi wanadamu ni matawi ambayo yamejipachika pachika kwenye ule mti ambaye ni Yesu. Nisikilize, anasema hivi, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Yesu anasema hivi, lakini kwenye haya matawi mawili, matawi ambayo yamechomekwa kwake, ambao ni sisi wanadamu, Yesu anasema hivi, kwenye haya matawi kuna matawi ambayo yanazaa na matawi ambayo hayazai. Na anasema hivi, yale matawi ambayo yamechomekwa chomekwa kwa Yesu yasiyozaa, anasema atayaondoa, maana atayakata. Maana Yesu Kristo principle yake, kwa sababu yeye ndiye shina, akiona tawi lolote ambalo halizai kwake, yeye analikata, analiondoa, analivunja. Lakini anasema hivi, kwa lile tawi lizaalo, yeye atalipalilia ili lizidi kuzaa sana, atalipa mbolea, atalibariki, ataliinua. So swali langu, wewe ni tawi la aina gani, mtu wa Mungu? Kwenye haya matawi mawili kuna tawi lizaalo na tawi lisilozaa. Maanake ni hivi, Yesu Kristo alipowekwa msalabani, aliwekwa kwa ajili ya ulimwengu wote, alikufa kwa ajili ya dunia nzima. Hakufa kwa ajili ya mtu mmoja, hakufa kwa ajili ya Israeli. Hawa wanaokudanganya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya watu wa Israeli, huyo ni mwongo. Yesu alikufa kwa ajili ya dunia. Na ndiyo maana kuna mahali Yesu asema hivi, nalikuja kwa hawa lakini hawa niliokuja kwao wamenikataa. So kwa kuwa wamenikataa, basi acha nikusanye wote, nichukue wote, hata wale ambao sikuja kwa niaba yao. Lakini Yesu akaamua kuwachukua wote, ambao hata sisi wa Tanzania, sisi wa Afrika tumo. So Yesu alipowekwa msalabani, aliwekwa kwa ajili ya dunia nzima, na yeyote atakayemkiri yeye, maanake anao uzima wa milele, anao ukombozi wa milele. Yeyote atakayemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wake atakuwa salama.
So anasema hivi, katika yale matawi ambayo yamewekwa kwa Yesu, manake Yesu alipowekwa msalabani, manake alifanyika sisi wanadamu wote tulipachikwa kwenye mwili wake. So anasema hivi, tawi lisilozaa, manake tawi lizaalo ni wale ambao wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Makatuma handes kapalia areka tupelete kala, asema tawi lizaalo ambao ndio wale ambao wamekubali kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Anasema hivi Yesu ya kwamba yeye atakachokifanya kwao atawapalilia makate.